Tena.
Amen.
Nashukuru sana kwa kupata muda huu kwa siku ya leo kulitangaza neno la Mungu. Bwana sifiwe.
Amen.
Hatutaenda mbali, mimi nitakumbusha ikumbusho, sababu hii Biblia inakuwa miaka mamia tangu iliandikwa na inasomwa somwa kila wakati, tunaisoma soma na kila wakati tunafunzwa funzwa na kila wakati tunakumbushwa kumbushwa. Bwana sifiwe.
Amen.
Tunataka kusema tungali na Noeli. Mwalimu wetu wa kwanza wa Noeli alitufundisha kuhusu makuu ya Mungu. Alifundisha makuu ya Mungu. Wa pili alifundisha matoleo au tunaweza kusema nini matoleo tena? Sadaka
Ya shukrani.
ya shukurani. Wale wa majuzi walipokutana mtoto amezaliwa, walimtolea sadaka ya shukurani, zabibu, dhahabu na vitu kadhalika. Sisi leo neno letu tutajifunza au kukumbushana kwa nini tunasherekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa sababu gani? Kwa nini tunasherekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Hilo ndio somo letu. Mimi naonaga wamama au wakina mama hao mama zetu hao, kweli sisi tunasema mtoto ni wa mwanaume, ili ni inakuwaga tunajifariji, lakini mtoto ni wa mwanamke. Sababu ni hii, unaweza kuuliza mwanaume siku huyu mtoto yako alizaliwa wakati gani, mwezi gani na tarehe fulani, anakuambia sijui, sikumbuke tena. Lakini mama huwezi kusahau siku alizaa mtoto wake, na saa atakwambia. Mbongo hivi, si kweli? Wakina mama ukimuuliza mtoto yako alizaliwa, mtoto fulani alizaliwa siku gani, mwezi gani, atakwambia na mwaka na mwezi na saa. Lakini sisi wanaume ukimuuliza mtoto wako alizaliwa siku gani, atakwambia inawaza inakuwa, inawaza inakuwa. Mpaka utakutana anawazawaza tu, lakini mama hawezi kusahau siku alizaa mtoto wake. Kwa sababu mtoto kuzaliwa kuna mambo mawili. Mama akishakuwa mjamzito huwa anakuwa na wasiwasi. Akisikia fulani kule kwa hospitali kule mimi iliharibika, roho inaenda wapi? Fulani alikufa kule kwa operation na mimba. Akili yote inaenda. Anawaza hii mzigo, sijui kama nitazaa, sijui kama sitazaa, sijui ile kama utakutana anabakia baki kumnyonge mnyonge mnyonge mnyonge. Na sisi wana wa Kristo, na sisi wa Kristo tunapaswa kujua maana ya sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Hili ni wajibu wetu, tunapaswa tujue. Tusiwe watu wa kupapasa papasa. Tusiwe watu wa kupapasa papasa. Naweza kuuliza hapa mchungaji, unaweza kuniambia tarehe zenye Evalia alizaliwa au mwezi?
Bwana Yesu asifiwe. Sikumbuki.
Au kumbuki. Mama Pasel, unaweza kukumbuka siku au mwezi Evalia alizaliwa na tarehe na tarehe
Alizaliwa mwezi wa 6, siku ya posho, tarehe 26 na saa 7 ya usiku.
na saa? Tunasikia. Bwana sifiwe.
Amen.
Mtoto ni wa mama. Sisi tunakuwa tunajifariji sababu ya ule bupesa tunatoaka.
Lakini mtoto ni wa mama. Mtoto ni wa mama.
Tuombe.
Mtoto anakaa tumboni mwa mama yake miezi 9. Mama yake anamlea, anajua ile machungu ya ile mimba, analala tabani, anashindi kohoye, mawazo inaenda huko na huko. Kwa hiyo sisi wa Kristo tunapaswa tujue sababu ya Yesu kuzaliwa, sababu ya sisi kusherekea ile sikukuu ya Noeli. Tunaisherekea juu ya nini? Kwa nini tusherekee ile sikukuu? Ina mafao gani kwetu sisi? Tutasema mambo machache tu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tutasema sababu 4. Kwa maana hizo sababu 4, lakini kuna zingine nyingi tu, zinaweza kuwa nyingi, lakini tutaeleza hizo sababu 4. Tujue maana ya Yesu kuzaliwa, ya sisi kusherehekea ile sikukuu ya kuzaliwa kwake. Tuone au tujue kwamba tujifunze, tuelewe kama tuna faida gani mwa ile sherehe ya sikukuu. Inatusaidia nini sisi wa Kristo? Au ina maana gani? Ina maana gani kwetu sisi wa Kristo? Tusome Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 21 au tuseme 21. Tunasema tuwe tunasema Kiswahili cha Tanzania. 21. Mathayo sura 1 na mstari wa 21.
Tusome katika jina la Yesu. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 anasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Bwana asifiwe.
Amena.
Hiyo ni we ya kwanza. We ya pili tunasoma ya kwanza inasema, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake kutoka dhambi zao. Shabaha ya Yesu kuzaliwa, shabaha ya sisi kusherekea sikukuu ile ya Noeli, kusherekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Sababu Yesu kuzaliwa kwake halikuja ulimwenguni ili kuokoa sisi wanadamu na dhambi zetu. Hakuzaliwa kama mtoto mwingine hivi hivi. Halikuja kwa mipango ya Mungu. Alizaliwa, alitoka kwa Mungu kwa kusudi fulani. Kusudi hiyo ya kwanza ni kusema hatuokoe sie katika dhambi zetu. Tutoke katika utumwa wa shetani. Atufungue macho. Atusamee dhambi zetu na kutuokoa. Hiyo ndio kusudi ya kwanza. Kusudi ya pili tutasoma andiko la Yohana wa kwanza sura 4 na mstari wa 10. Tusomee Yohana. Yohana, soma rafiki ya jirani yako. Kama ndio jirani, kama ndio nani. Majina yako. Soma majina yako Yohana sura ya 4 mstari wa 10.
Waraka wa Yohana sura yake ya 4
Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10.
mstari wa 10. Tunasoma, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali Bwana yeye alitupenda sisi, Akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Bwana sifiwe.
Amena.
Amen.
Tunasikia hili ndilo pendo, si kwamba tulimpenda Mungu, bali yeye aliyetupenda, yeye ndiye aliyetupenda akamtuma mwanaye wa pekee Yesu Kristo hawe zabihu ya upatanisho sisi na Mungu. Yesu, Mungu alimtuma Yesu kama vile sadaka ya kutupatanisha sisi na Mungu. Kuzaliwa kwa Yesu sisi tumepatanishwa na Mungu, sababu mtu wa kale zamani Adamu aliasi Mungu. Adamu alipoasi Mungu akaachana na Mungu, akatuweka machoni pa Mungu. Mungu akaona Adamu alimfanya kwa mfano wake, akaona kiu, akaona wivu, akamtuma Yesu. Nani ataenda kuokoa ulimwenguni? Nani ataenda kuokoa wanadamu ulimwenguni? Akaona ni mtume huyu Yesu, akamtoa kama vile sadaka, alimtoa kama vile zabihu ili aende ulimwenguni kuokoa wa ulimwengu, atuokoe ili tuwe au kipatanisho ya sisi na Mungu. Kuzaliwa kwake tumepatanishwa na Mungu, ametuambatanisha na Mungu. Tulikuwa mbali na Mungu, lakini ametuambatanisha na Mungu, ametuunga na Mungu tena. Na hilo neno ni neno letu la kujivunia, na hilo ndio neno tunaweza kusema ambao kuzaliwa kwa Yesu kwetu kuna faida. Sisi ndio tunafaidika, sababu tulikuwa mbali na Mungu, tulikuwa mbali na Mungu. Kuzaliwa kwa Yesu, ile sikukuu ya kusherehekea kwa Yesu ni sikukuu yetu kabisa. Kwetu Afrika sisi tunasherehekea mavuno nini? Hapo wenzetu wenyewe wakati Yesu alikuja duniani, hizi za wazungu, kuna wakati hakufikaka Marekani, hata alifika Israeli, alifika Misri, alifika na nchi zingine za mipaka huko. Na hawa ndio wenyewe walienda kutufundisha neno la Mungu. Kama si wao wa bababu zao waliongea na Yesu kinywa kwa kinywa, walikula naye sahani moja. Yesu haikuwa hadisi, alizaliwa duniani, akala, akatembea, akafanya kazi za mikono. Kuma sherehe alienda kuli kwa harusi ya Kanani, alienda akachangia na watu sahani wakala. Na hawa ndio walibakia na ile sifa ya kusherekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Bwana asifiwe. Kwetu hatujui, sisi Afrika tunasherekea tu mavuno nane. Lakini wao waliona maana, waliona umuhimu wa Yesu Kristo. Na wanajua maana ya kuzaliwa kwa Yesu. Hivi vyote wanafanya hivi. Mungu alitembea kwa na miguu. Bwana asifiwe. Tujue vile. Tusiwe tunasherehekea sikukuu ya Noeli sawa vile sikukuu nyingine. Huku Marekani kuna sikukuu ya Independence ya Marekani. Siko huku. Kwetu Kongo tunasherehekea sikukuu ya Marekani. Hatusherehekei hayo. Lakini sikukuu ya sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu ni dunia mzima. Upende usipende, iko inakubalika. Sababu ni vitu ambavyo waliona na macho yao. Wao ndio walitubebea injili kule kwetu Afrika. Sikukuu ya Noeli tunapaswa sisi wa Kristo tujue maana ya sikukuu ya Noeli. Kuzaliwa kwa Yesu Kumeleta ukombozi, sisi kusamehewa dhambi, kuokolewa katika utumwa wa shetani. Tatu, tusome Yohana sura 3 mstari wa 36. Yohana wa kwanza. Yohana Injili.
Tunasoma Yohana
Yohana Injili. Yohana Injili.
sura yake ya 3 mstari wa 16.
36.
Yohana 3:16 na 36.
36. Yohana Injili.
Tunasoma Yohana sura ya 3 36. Amwaminie mwana ana uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Wa milele. Sababu ya Mungu. Yesu alikuja kutuokoa sisi wanadamu. Na neno ambalo alileta kinywani mwake, hamwaminie mwana, muniamini mimi. Mkiniamini mimi hamtakufa. Mjapokufa mtaishi milele. Hilo ndio kusudi la sisi kusherekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Bwana asifiwe.
Amena.
Hilo neno kwamba mkiniamini mimi mtaishi milele, msiponiamini mimi ghadhabu ya Mungu iko juu yako. Si tuna masikio ya kusikia? Hatusikie? Hey. Tunapaswa tujue kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kule nyumbani watakuuliza maana ya kuzaliwa kwa Yesu kuna faida gani na wewe? Unaweza kusema tunasikia sikia tu wanasema iko sikukuu ya Christmas. Sikukuu ya Christmas. Christmas ni nini? Tuseme Christmas kwanza mkiswahili ni nini? Christmas ndo Noeli tuseme. Kwetu tunasema Noeli. Christmas ni Kiingereza. Hiyo sikukuu ya Christmas, ya Noeli, ya kuzaliwa kwa Yesu ina mambo, ni sikukuu yetu sisi. Mtu anapaswa kukaa chini na ikaa unafanya utafakari sikukuu hiyo, utaona kama ni ya kwako, sababu unakumbuka, inakuletea sura ambayo ulikuwa nayo tangu mbele ungali Misri. Alafu unakumbuka, unaona gisi unakuwa sasa na Mungu, gisi Mungu anakuweka uko na Mungu mzuri, unakuwa huru katika Yesu. Unaona ile sikukuu iko yako. Ile sikukuu tusiwe tunaimbaimba kukinywa sema sikukuu ya Christmas. Haiko ya mtu fulani. Ile sikukuu ujiweke hayo kama ya kwako. Kama vile tunaona wenzetu wazungu wanafanya sikukuu za kuzaliwa. Ndio mwanzo ile. Ile sikukuu za kuzaliwa ndio mwanzo walianzia Christmas. Sababu mzungu ana sikukuu sana kama sikukuu ya kukumbuka siku aliyozaliwa. Bana ile sikukuu hiyo banaiona ni sikukuu mzito sana nzuri. Anakumbuka gisi alikuwa mtoto sawa vile alikuwa anaikala huko. Akiona ule na mimi nilikuwa naikaa vile. Akiona na nyamba na mimi nyambaka vile. Akiona nafanya kakosa fulani na mimi nilikuwaka vile. Nilitokaka pale nakuwa hivi. Bwana sifiwe. Ni sikukuu mkubwa sana. Na sisi wa Kristo ukifanya hesabu mzuri kabisa, ukiangalia ile sikukuu hivi mbele yako, ukiona Yesu kisi aliteswa, alizaliwa akakufa kwa njia za mateso kwa ajili yako upate kuokolewa katika dhambi, upate kusamehewa dhambi zako, upate kupata uzima wa milele. Hii sikukuu ni ya nani? Si ya kwetu. Bwana asifiwe.
Amena.
Tunapaswa tujue sikukuu ya Noeli ni sikukuu ya yetu sisi wa Kristo. Ni ya dunia mzima. Ni ya wanadamu wote, sababu mwenye hajaokoka kesho naye ataokoka. Bwana asifiwe.
Amena.
Tusome sikukuu sababu ya 4. Tutasoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Yohana Injili.
Yohana Injili sura ya kwanza mstari wa 12.
Sura ya kwanza 12. Tunasoma, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake.
Ndio.
Mpaka ngapi?
Twende tu.
Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Mtu bali mapenzi, mbele mapenzi ya Mungu. Nyamazia. Tunasema tu hizo sababu nne. Sababu ya nne inasema kwamba yeye kuzaliwa kwa Yesu, sisi tumekuwa taifa mpya. Tumepata kuwa taifa mpya. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo, sisi tumepata kuwa taifa mpya. Taifa lile Mungu alisema kwamba nyinyi hamtakuwa tena watu, mtakuwa watoto wangu. Bwana sifiwe.
Amena.
Tunakuwa watoto wa Mungu, ni taifa mpya. Tumehesabika kuwa taifa mpya kupitia kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Yesu angezaliwa hatungeonekana. Hatungeonekana mbele za Mungu. Tumehesabiwa taifa jipya kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yesu. Kama unapika kilo, mimi nitaenda mbinguni ni kwa sababu Yesu. Mungu anajisifia sie, nyinyi hamutakuwa watu tena, mtakuwa wana wa Mungu kwa kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo sikukuu ya Christmas ni sikukuu yetu, ni sikukuu yako. Ujisikie iko yako. Kama uko na kitu kako kenye utakula, kula vizuri kabisa, ikaa fasi moja. Tusisherekee hayo kimwili mwili tu sikukuu ya sikukuu ya nini? Mnaisema ni Christmas. Christmas, Christmas, Christmas. Hebu Christmas hivi ukikaa chini uchuje kabisa, ujungue, uipitishe mkajungio, utaona ni sikukuu yako. Yesu alisema hivi, wataambiliwa hawatasikia na wataangalia hawataona. Kama tungejua, kama tungekuwa tunaona, kama tungekuwa tunasikia, hii sikukuu ya Christmas ni sikukuu yetu, ya kila mmoja ajisikie kwamba hii ni sikukuu yangu ya kuokolewa kwangu mimi kutoka katika utumwa wa dhambi. Hii sikukuu ya Christmas ni sikukuu ya upatanisho. Mungu alikuja, alishuka hapa duniani kuja kutupatanisha na Baba Mungu wa mbinguni. Bwana sifiwe.
Amena.
Kwa hiyo tunapaswa tujue, tufahamu hii sikukuu ya Christmas maana yake nini, ina mafao gani kwetu, inatuingizia nini, ina faida gani kwetu. Sikukuu ya Christmas utakutana wengine ndio wanaenda sasa vitu vya dunia sasa. Leta pombe, leta hivi, leta hivi, leta hivi. Hii sikukuu ya Christmas hajue maana ya sikukuu ya Christmas. Tunapaswa tujue, Wakristo wetu mjue sikukuu ya Christmas. Ukishaijua hapa ba mama, hapa ba dada, hata watoto yangu hapa. Banalala tongo macho. Hapa waka nalala tongo macho kwa Mungu, mimi unipe Bwana mwenye atavumilia, atanivumilia. Unipe Bwana mzuri atanivumilia. Unipe Bwana mzuri mwenye atanisikia, mwenye atanipenda sana, mwenye atanifariji. Ndio maombi yenu. Haiko yetu ya kufichika hivi, niko nawaambia. Hii ni maombi yako, upende usipende. Kiana naye vile vile. Mama naye akishaolewa alishafika kwa Bwana. Mungu nipe, unanipa huyu mwanaume, nipe mtoto.
Usiponipa mtoto Mungu huyu mimi sijue kuna wakati anaweza kunitupa. Ndio maombi ya sisi watu wazima. Mwanaume akioa au mwanamke akiolewa, maombi yake, Mungu unishafika kwa Bwana, unipe mtoto. Huyu Bwana ananipenda. Usiponipa mtoto, kuna wakati anaweza kunikataa. Ni bongo hivi? Ni bongo? Hey, tuseme haki. Na hiyo neno ni ya kila mwanadamu. Na sisi tunapaswa tuwe tunachunguza haya mambo ya Mungu. Kwa nini Yesu alizaliwa duniani? Alizaliwa juu ya nini? Na faida ya kuzaliwa kwake mimi nilifaidika nini? Au nifanye nini kwa kumuonyesha na mimi nampenda? Biblia inatuambia hapa sema Mungu alipenda ulimwenguni hata akamtoa mtoto wake wa pekee, kila mtu amwaminie asipotee mbali na uzima wa milele. Na Mungu, mwanadamu hakupenda Mungu. Mungu ndiye alipenda mwanadamu. Kwa hiyo wa vijana, wa mama, tunapaswa tuwe tunajua kuelewa, ni kuelewa. Yule unasikia fulani mtoto wa fulani kuna akili, fulani kuna akili, maana yake anaelewa. Anauelewa. Iko na uelewa, iko na akili, maana yake iko na uelewa. Na kama tukisema sema haya maneno utayasikia na wewe kuna siku itakusaidia. Ukiyaelewa, ndio hivi. Kumbe Yesu alizaliwa kwa ajili ya kuya kuokoa sisi kwenye dhambi, kuniokoa mimi. Hangezaliwa singeacha ile tabia. Nilikuwa na tabia fulani ilikuwa inanigandamiza sana, lakini niliacha ile tabia. Mungu ni mzuri kabisa. Hiyo Yesu angezaliwa singeonekana duniani, singeonekana mbele ya watu kama niko mtu. Inaonekana mtu sababu ya jina la Yesu, sababu ya ukombozi, sababu Yesu alikuja kuzaliwa akatutoa katika utumwa wa dhambi. Unajua utumwa wa dhambi? Utumwa, unamjua utumwa? Utumwa ni mtu kufanya kazi bila malipo. Ni kufanya kazi tu bila mapatano ya kazi, bila kupatana sema ukimaliza nitakupa hivi. Kazi yake ni kufanya utumwa. Ile kazi ndio inakuweka weka bila kutumika, unajisikia hauna akili haiko mzuri. Wewe kutumika tumika tu. Zambi ina utumwa. Utumwa wa zambi bila Mungu, bila kufunguliwa na Mungu hauwezi kutoka. Kama hii mlango ikifungwa hapa na mwenyewe anafungua, anafunga mlango iko nje kule, anabeba kufuli, fungua anabeba. Bila yeye kufungua tutatoka huko. Kwa hiyo tujue uzito, unono wa sikukuu ya Christmas kama ni sikukuu yetu. Tujisikie, kila mmoja asikie sikukuu ni yangu. Unakumbuka jinsi ulikuwa kuupagani, mambo ulikuwa unafanya na jinsi Mungu alikuokoa na jinsi unakuwa. Mungu ni mwema kabisa. Kwa hiyo wamama, sitaenda mbali, ilikuwa ni kuwajulisha au kuwakumbusha wale wenyewe hawajui wajue kwamba kuzaliwa kwa Yesu kumeleta sisi kutoka katika utumwa wa dhambi. Kuzaliwa kwa Yesu kunatuma sie tupate ule uzima wa milele. Kuzaliwa kwa Yesu kuna wajibu sisi tulipatanishwa na Mungu. Huyu Mungu mnamsikia zamani hapa hata wenzetu hapa wa Romani hapa. Ukitaka kwenda kuomba msamaha mpaka uende kwa padri. Ukitaka kuomba msamaha mpaka uende kwa padri. Na zamani Mwangano la Kale kulikuwa makuhani. Kwa kusema uombe msamaha, utoe kondoo, utoe nziwa, utoe mbuzi, kila kijenyuko nacho utoe. Sasa leo tuna Mungu alikuja kufungua mabarieri yote. Ndio pale anasema hekalu ikapasuka, pasia ya hekalu ilipasuliwa. Maana ile sheria ilikuwa inasema huyu tutakuwa tunaenda kuungama kwako tu. Hapa wote mwenyewe anaungamisha ni yeye. Ndio kisi watu wa zamani walikuwa. Agano la Kale. Kuhani tu ndio alikuwa na wajibu, ukifanya kosa unabeba kondoo au nziwa au mbuzi, Niombee msamaha kwa Mungu. Yeye anaweka akamata ile mbuzi anaenda kuomba msamaha. Anaingia mule madhabahu, anasema hii mbuzi ni ya fulani, Mungu msamehe, anaweka ile mbuzi kwa madhabahu, ile moshi inaenda sema Mungu anasikia. Lakini Yesu alikuja kupasua ile pasia. Akasema kila mtu anaoniamini hana uzima wa milele. Kila mtu mahali alipo, yule yoyote mwenye ananiamini hana uwezo wa kusimama mahali popote na kuniita na mimi nitaitika. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona uhuru tunakuwa nayo. Ili uhuru tuko nayo. Ukienda hata kuchumba chako naomba Mungu atakusikia na anakujibia. Lakini mbele hapakuwa vile. Ilikuwa kuhani tu. Ukitaka kuomba msamaha uende kwa Yohana, kwa nani? Kwa kuhani. Ukitaka kuomba msamaha uende kwa kuhani. Hata leo wapadiri wako vile. Kuungamisha ni padiri tu. Ni bongo. Lakini Yesu alikuwa kupasua ile ukuta, ili kibambasi alibomoa, ilikuwa pale, ilikuwa na tuachanisha sisi na Mungu. Yeye kuya akasema basi fungua, akafungua ile kibambasi. Ukika mahali popote ulipo unamuomba Mungu na Mungu anakujibia, na Bwana asifiwe. Amen.
Amen, amen, amen.
Nisamehe sana. Nasema haraka.
Tena
Amen.
tunaendelea na ibada yetu. Tunafika kipindi cha kuombea wagonjwa. Kama kuna wagonjwa, tunawaomba wapite mbele ili waombewe.